Mtu anaitwa Rahab. Bwana Yesu asifiwe. Naye Rahab ndiye yule mtu ambaye alienda kukutana na wale watu waliokuwa wametumwa wakasurvey the land, hiyo mji wa Yeriko. Na Biblia inasema kwamba Rahab alipoona wale watu waliokutumwa na Yoshua akakuwa na kitu kinaitwa discerning spirit. Guza mtu mwambie pokea roho ya discerning spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile roho ya discerning spirit akaelewa hawa sio watu wa kawaida. Sasa Yesu. So akachukua wale watu na akawaficha mahali katika mahali pa juu pa nyumba. Na Biblia inasema ya kwamba naye mfalme akatumana ili wale watu waende watafute waliokuwa wametumwa wakasurvey the land, wakatumwa wakauliwe. Lakini Rahab akielewa kuna mpango Mungu anaendelesha, aka rescue, akawaficha wale wanaume ambao walikuwa kazi yao ni kusurvey the land. So alipowaficha wakaandikiana, kwa sababu hii nchi inaenda kuharibiwa. Wakaambiwa wakati nchi itakuwa inaharibiwa, wewe na nyumba yako na uzao wako hamtaharibiwa. Mwa Yesu na Daudi. Kwa sababu gani? Ya discerning what? Spirit. Kwa katika hali ya kutaka kujua kuextend your border, tukasema kwamba utakuta kuanga na watu. Saa nyingine kuna kuanga na umasikini. Kwa Yesu. Wale watu ambao tumefanya vitu, ona kwa mfano jana tulikuwa huko kwa kina Mama Mumo, tulikuwa huko ngeta hayo chuzo kuma tena. Lakini sasa nilikujua jana. Amen. Tulikuwa huko nyumbani chuzo. Na ni mbali kwa sababu unaenda gari ikienda vizuri inaenda 5 hours non-stop. 5 hours non-stop. Hiyo ndio ile masaa exactly ya kwenda kule. Kwa sababu tulirudi na hiyo 5 hours. Na hiyo sio safari kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona tu ndio ina inondo kuendeza tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wakihesabiwa wale ambao alama haichuzwa ni ndene.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko ndani.
Ndani.
Niko ndani. We are talking about extending to our border. Amen. Where Yesu na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna majitu. Nuteka ina kola wenye ina meno ya Uganda. Singeenda. Lakini kasema na liwe liwalo nitaitia nguvu. Atawa Yesu. Anatama na maundu maithela. Yeah? Maundu maika ate. Wisahau wa mundu wikiiwe sandukuni watatite. Wewe endere sabali nundu ndamina chau. Maundu no yetata nite amo na ima emio kiwa fulani alikufa. Unaenda? Kwa maundu mayika ata. Ona mbesa yika ata. Ona mbesa yiana aka natita sio taoneka. Nundu mundu wetu geziai. Atawa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umundu kaunti ya Ilobi yena mbewa miyi tatu itailo. Bwana Yesu asifiwe. Ona ndiye sasa ndo azume sababu hata. Na unasikia mjumbe fulani alienda mahali akapatia watu mamilioni na mamilioni ya pesa. Na mwando Ilobi angimekomwa. Watu wanalala. Watu wa kaunti wanalala njaa. Mtu anashindwa aanzie wapi amalizie wapi. Bwana Yesu asifiwe. In fact tukiomba tuombee nchi ya Kenya kwa sababu sio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ya shata umundu wethi yo naye pe ndo moya ameo ciana no mundu no meka hata. Unasikia inji uithi kwa mfano ndekia na pesa wewe ndo maendie momba ni watu wengi. Sio wanaenda wanapatiwa kila mtu 5,000 ama 10,000 10,000, watu wengi sana. Lakini ukienda hospitalini hakuna madawa hata Piriton. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ya Kenya itahitaji maombi. Kuma ipo nienda Asia pesa yeye saa kuoneka. But we have to extend our word. Border, si bona iteba. Kwa sababu kuna kutumia hatua ya imani. Na unapotumia hatua ya imani unaikuta katika ile side nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majamaa wakatumwa wakapeleleza nchi. Lakini wakapokea, wakaleta ripoti mbaya. Wamana ila wedhia wakoza ila wedhia kuna wakati wanga unasukuma maisha bila neema ya Mungu. Na jambo la wengine tunaendeleshwa kwa neema ya nani? Ya Mungu. Tunafanikiwa kwa neema ya Mungu. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Biashara yako itaendelea kwa neema ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. So kile ambacho kinahitajika kwa mtu ni kitu kinaitwa kutumia hiyo neema ya Bwana. Unajua Biblia inasema Yesu akaambia mitume wake ya kwamba wasitoke Yerusalemu. Yerusalemu ni bantu baongelela bina.
Nundu ta mundu pesa ukavika vandu wewe, now you are done, you are exhausted. Wewe umefika mwisho. Wewe Yesu natayo.
Mm.
Huo wakati wa kusikia umefika mwisho, ni sasa usioka mauni. Wewe Yesu natayo. Ni wakati wa kukaa, wanaambiwa msitoke Yerusalemu. Maana mahali pale mtaongezea nguvu. Mahali pale mtapata neema mpya ya kuendelea. With uchumi uithuka note uthuka, wewe uko na nguvu za kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ya Kenya isikuwe na pesa, iwe na pesa ama isikuwe na pesa, wewe unategemea msaada wako utatoka mbinguni. Amen. Mwe Yesu natayo. Nondo uchumi wetu mwendo ukathuka, lakini wabagua sura nduthuka. Wewe daktari nikomie, alimu makomie ya ibe na vitu vinasimamishwa. Kwa sababu gani? Kenya haina pesa. Lakini hata wao with na mao ya mundu abikia mwisho anategemea na mtu anaitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So love akapata ufunuo, akapata hekima, akajua tumajira aina gani, na akapicha wale watu. Sasa alipowaficha yeye na uzao wake wakalindwa na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then was that extending our borders. Twaze ni lazima ukemba uitumia kindu kitawa discerning spirit. Nundu ni lazima nicho meiwa mtakaa Yerusalemu mpaka mkuwe na nguvu. No sio wewe avina beshindu sibe yawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nguvu za Mungu kindu chambe kila kibe yawa. It gives you a long life. Bwana Yesu asifiwe. Elia akafanya mambo mengi, lakini akafika mahali kama binadamu akakimbia akaambia Mungu niue. Mwe Yesu na hivyo. Pina wake wekata. Nguvu zake zikaisha. Tumaini likaisha. Kumbe sahau na wewe mutangie wewe ya sasa kila kitu na wewe unaona sasa wewe kama umefika mwisho. The reason is why the Bible says hata vijana na wasichana walika watakosa nguvu na kuanguka, lakini wao mngojeao Bwana wataongezea nguvu zao. Utaongezea nguvu zako kwa Mungu, nguvu za Mungu ndani yako katika malango yake. Yesu na Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
So it gives you long life. You must have you get a long life. Discerning spirit ikuongela ikutuma wembwa long life. With ya no wachi kila chonda waileta kuwachi. Kindu kingi it brings protection. Biblia inasema huyu kahaba angeuliwa na wale watu wengine, si ni kweli?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu alipata ufunuo. He had a discerning what?
Mm.
Spirit. Sio kama ushawajua ya kwamba kwa mundu wewe ya kila mundu ukiona kila mtu ni adui yako. Nataka Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaonanga watu wote wakiwa watu wa kawaida.
Mm.
Wa kawaida. Na huyu mtu anaotume waenga imo laika no iye maeleo. Kwa mfano hao watu kahaba anatumiwa watu. Wale watu masafi wanaenda kwake. Lakini anafunguka macho. Anaelewa hawa sio watu wa kawaida. Wanakula kwake, wanavalia kwake, wanaoga kwake, wanalala kwake. Mwe Yesu ndiye. Na akawaficha. Maana gani? Alipata ufunuo, hawa sio watu wa kawaida. At the end of the day what happened? Alileta uhai ama ulinzi katika familia ya baba yake. Mwe Yesu ndiye.
Mm.
Musio yanangwa kahaba na musio wake na ndugu make wote waliondolewa. Na wacha niwaambie wale watu ambao tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ako imagine mji mzima Virginia na uko na watu wengi. Imagine ufunuo unaenda kupatikana na mtu mmoja kahaba ndio anapata revelation. Rawa Yesu.
Mm.
Ilikuwa tuweza tailete hapa kwisho kwa ndio maana ni kweli umeokoka. Lakini uokovu wako unaulimia namna gani? Kwa sababu kama huyu mwana unasikia nchi yote iliharibiwa. Lakini wakati wa kuharibiwa hii familia iliokolewa na kahaba peke yake ndio anapata ufunuo. Mungu alichunguza moyo wa kahaba akajua huyu mtu peke yake ndio ako na moyo ambaye angetunza wale wanaume ambao walitumwa na Yoshua na Musa. Tata wa Yesu.
Mm.
Nunu pesa ya mundu kama mtu ameokoka unakuta kwamba yeye ni kama anajua kila kitu.
Mm.
Kila kitu. Na immediately unapojua ya kwamba unajua kila kitu, ukafika bantu ukethwa na mwisho nayo boya sasa huwezi ukaomba. Ile neema inaanza kuisha.
Yatawa Yesu.
Mm.
Ukafika vandu ukethione utaona ku differentiate ukewa auendelee vizuri katika masuala ya kiroho. Sasa wewe una shida ukuje kwa ibada usikuje uko sawa.
Mm.
Yatawa Yesu.
Amen.
Kuko yetawa kuendelea mai. Kunaitwa kuendelea vibaya.
Mm.
Sasa huyu mwanamke alipata ujasiri, ufunuo, kwa sababu wewe wewe ni kama alikuwa amejua amefanya mambo yote, lakini bado ndaitie wikwatu bene wangai na akaokoa wale watu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So it brings protection. Amen. Also, discerning spirit enables you to reach your destiny. Enables you to reach your destiny. Kuna vitu ulikuwa ufikie, utazifikia kwa sababu ya kuwa utazifikia maono yako wakati unapokuwa na roho ya upambanuzi. Na sasa hivyo na wale toka kichwa chako unaambia Bwana, naomba roho ya upambanuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unaelewa ni majira aina gani? Nono majira manga yukedia majira mako pe majira mako maudhokoma. Kuna majira yako ya kwenda kutafuta Mungu. Pe majira mako maudhumwa. Wewe Yesu nataiwe.
Mm.
Kuna hiyo yote ni majira. Ni majira inakusaidia to reach your destiny.
Mm.
It also connects you with a mighty man. It also connects you with what?
Mighty man.
Mighty man. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe si kwikundu utelija unless ukwatu ni guoko mundu aulije. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Talking about this mighty man, na si kwikundu mwene utelija kwa sababu kahaba angeweza kuokoka. Pate ya umeama atumejwa Yoshua wakasurvey the land. So akaelewa hawa sio watu wa kawaida na akasimama na wao. Basi aliposimama na wao, na wao wakamshika, sasa wakaapikiana. Na wao unaona Mungu, Biblia inasema Mungu, Yoshua akaambia wale watu waende watoe kahaba nje. Rahab na familia yake yote, chochote walikuwa nacho waondolewe kabla nchi ikiwa haiharibiwi. Yesu na so unapokuwa na hiyo unakuwa na mighty men.
Mm.
Kwa mfano wakati tulikuwa huko nje, tulienda kuunganika na watu, tukajuana na watu. Tunaninde mundu akatoni mumwa Uganda, ndatawe Yesu. Tuone kwa kwenda hao kelele kwa sababu hatujui njia. Tulihitaji mtu anamwambia unajua nini? Leo tunaenda mpaka Uganda. Kwa sababu gani? Hatujui njia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So utahitaji watu, utahitaji mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na kwa opportunity kabingo kwako ikatumia anesa we. Ndatawe Yesu.
Mm.
Unapotumia ile opportunity vizuri, unafikia malengo yako katika jina la Yesu. Sasa Mungu unaenda una connect with a mighty man, una connect na watu. Twesi ndio mundu wimba hao yenda. Lakini twasio kembo inindi andu wakusaidie ndio ufikie ile malengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasema hiyo yote itategemea jambo la itategemea na your discerning spirit. Lazima uwe na roho ya upambanuzi. Mungu akusaidie. Anasema awe the awe yuwe thukuma kimo. Na wakati wote unapofika pale unakuta kwamba sasa wewe unafanya kazi bila neema ya Mungu ama bila roho ya Mungu. Wewe ile kuna ile unakuta kwamba kuna giza inaanza kuingia katika maisha yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wa uketi chini ukekulia, awali mambo yangu nilikuwa nafanya namna gani? Awali nilikuwa naenda namna gani? Na saa hii nafanya namna gani? Huyu tuona hivi ai ni wabikie saa cia kusia ko move to another level, lakini wabala pala. Why? Because you are not ready for a change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In extending your boundary, tukasema kwanza kwamba inaanzanga na kuwa na moyo mwingine, kuwa na moyo utofauti. Acha kuona mahali umekaa, anza kuona mbele.
Very.
Mbele. Na hiyo Yehova kile kitu kimwe weka akaisha akaja niwe ni wewe lawe lezo kunengea land. Nundu Joshua anaambiwa ya kwamba wale watu wakasurvey the land. Jamaa wakakuja wakasema nchi tuliyoenda ni nzuri na hata tumeleta matunda yake. Wakaonyesha mpaka matunda. Lakini walikuwa 12. Kuna 10 walileta ripoti mbaya, lakini kukapatikana wanaume wawili. Jamaa ambao walisema ya kwamba ile nchi ambao tulienda ni nzuri, hata matunda yake ni haya, na ile nchi ambao Mungu alitupeleka pale, tunaweza kuimiliki, walikuwa watu wawili. Na lazima mama apitie the kale promised land. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 10 wao, wale wengine 10, they bring a bad report.